Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi yanayokuja kwako mchana wa leo, na mimi Pastor Myamba nasoma katika kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 25 hadi wa 26. Maandiko yanasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parale na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu, na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Mchana wa leo tunaona Mungu anaongea kwa habari ya urejesho, na anasema ya kwamba vipo vitu vilivyoliwa na madumadu na parale na nzige, jeshi hili kubwa lote, Bwana anaenda kusababisha vile vilivyoliwa kurejeshwa. Sasa ninataka niseme tu kwa sababu kuna mtu mmoja Mungu anasema naye mchana wa leo. Yamkini umekata tamaa juu ya vitu ambavyo umepitia ndani ya maisha yako, na ni yamkini kabisa ya kwamba unahitaji kurejeshewa hali fulani ambayo mara ya kwanza ilikuwepo. Yamkini kuna hali ya uchumi uliyokuwa nayo ghafla imeondoka. Kuna mtu mmoja yamkini ulikuwa na kazi yako nzuri ama biashara yako ghafla vimeondoka. Kuna mtu yamkini ulikuwa na afya njema, ghafla magonjwa yameanza kukusumbua. Unahitaji nguvu ya urejesho, unahitaji mafuta ya urejesho. Lakini Mungu anasema kupitia Nabii Yoeli kwamba anaenda kuirejesha ile miaka iliyoliwa na madumadu na parale na nzige na tunutu. Hii miaka iliyoliwa anaongelea kwa habari ya muda ulioupoteza kwa ajili ya uharibifu. Bwana anaenda kurejesha vile vitu ambavyo ulitakiwa uvipate kwenye muda huo uliopoteza. Mfano, unapoona umeumwa kwa miezi 3 haujafanya kazi, kuna vitu vimeshaliwa hapo. Ukishaona uko kwenye stress ya mahusiano kwa miaka 2, ujue kuna vitu katika muda huo vilikuwa vinaliwa. Kuna mafanikio ambayo ulikuwa unatakiwa uyapitie, adui akayaiba kupitia ile hali uliyokuwa unaipitia. Sasa Biblia inasema ya kwamba Bwana anaenda kurejesha ile miaka iliyoliwa, anarejesha vitu ulivyovipoteza katika muda fulani. Mtu mmoja anaweza akanielewa, unaweza ukakuta ukarudia mwaka, ukarudia masomo, ukajikuta umerudia, lakini baadaye Mungu akakufanikisha, akarejesha ule muda ambao umeupoteza kurudia na kusubiri na kurisiti, ukarejea na mitihani mingine ukaifanya mara ya pili tena, ukafeli, ukarudia tena. Unajua, mbona nimepoteza muda mwingi? Utakuwa umepoteza kama haukuwahi kukutana na maombi ya namna hii. Lakini kama unakutana maombi ya namna hii, Bwana anarejesha ile miaka iliyoliwa, vile vitu ulivyovipoteza Bwana anaenda kuvirejesha. Kuna watu wamepoteza muda kwenye mahusiano fulani, halafu ghafla mahusiano yamekatika. Aliyekuahidi anakuoa ghafla amekata mahusiano na wewe. Unajua, na mbona nimepoteza? Na kuambia haujapoteza, imradi umekutana na maombi haya, Bwana anaenda kurejesha ile miaka yako iliyoliwa. Unajikuta kuna nyakati nyingi zinazofanana na hizo, unakuta Mungu anaenda kurejesha miaka iliyoliwa. Sitasahau, nilikuwa nina sali zamani na mtu mmoja, na tulikuwa tuko naye kwenye maombi ya vijana, japo mwenzetu umri wake ulikuwa umeenda kidogo, na lakini akawa anasema kwa sababu mimi sijaolewa basi ni kijana tu. Alikuwa na miaka karibia 46, na anasema mimi namwamini Bwana anaenda kuirejesha miaka yangu iliyoliwa, anaenda kuirejesha. Akianza kuongea hivi kibinadamu, unaanza kusema kwa kweli hapa likitokea la kutokea, huyo sio mwanadamu, ni Mungu, kwa sababu umri umeenda. Lakini cha kushangaza ni kwamba ghafla alijitokeza mtu aliyekuja kumuoa yule mama ambaye alikuwa anajiita kijana. Akasema wewe ndio nilikuwa nakuota miaka yote. Akarukaruka akamshangilia Bwana. Yule mzee anakuja anatoa hadi sadaka ya shukrani kwamba nimempata mke niliyekuwa nikimuona kwenye maono miaka mingi. Halafu ghafla ile ndoa ikawa nzuri, ile harusi ikaenda vizuri, Na mpaka anavyokuambia hivi, yule mama sasa ni mama, yuko kwenye familia, ana watoto wake na maisha yanaendelea. Maisha yameanza kwenye miaka ya 46, 47, 48. Mpaka hivi ninavyoongea sasa ni miaka karibia 15, 20 imepita. Ni story ya nyuma kidogo, lakini unaona Mungu akirejesha miaka iliyoliwa na madumadu na parale na nzige. Ana furaha. Siku moja nikakutana naye sehemu fulani huko mjini, akaniambia, Pastor, sijaamini kama kwa kipindi kifupi katika mahusiano yangu nimepata furaha ya namna hii. Akasema sijaamini. Akasema nimepata amani, nimepata furaha, nimepata kicheko katika miaka yote sijawahi pata hivi, na nimepata haya mambo kwa muda mfupi tu. Tukamtukuza Bwana hapo hapo, anafanya kazi sehemu moja hivi. Tukamshukuru Mungu hapo hapo jinsi alivyokuwa Mungu mwema na mwaminifu. Na ndivyo itakavyokuwa kwako siku ya leo mchana huu. Kuna vitu tutashikana mikono na kusema Bwana Yesu wewe ni mwaminifu. Nataka uweke imani. Yule mama aliweka imani, akajua kwamba atarejeshewa miaka iliyoliwa na madumadu na parale na nzige. Kumbuka kuna mtu mwingine anaweza akaolewa akiwa na miaka 20, akaishi kwenye ndoa ambayo haieleweki eleweki. Atakapofika miaka 40 mume anatulia, wanaanza kuenjoy maisha. Na mwingine unakuta ni tofauti. Kwa kila kitu kinaenda vile ambavyo kinaenda. Lakini kama kuna jambo adui aliliiba, tunataka leo tukaite upako wa urejesho, ukarejeshewe vilivyoliwa na adui, vilivyoibiwa na adui vinaenda kurejewa leo. Nataka niende mbele za Bwana nimshukuru Mungu na niombe kwa ajili ya upako wa urejesho. Kama unaamini utakuja na muujiza. Kama unaamini utakuja na muujiza. Utakuja kushuhudia muujiza wa Bwana kwenye maombi haya. Kuna vitu Mungu anaenda kuvirejesha. Kuna mahusiano Bwana anaenda kurejesha. Kuna vitu adui ameviiba anaenda kurejeshwa. Kuna uchumi unaenda kurejeshwa. Kuna amani iliyopotea inaenda kurejeshwa. Kuna kicheko kinaenda kurejeshwa. Furaha inaenda kurejeshwa. Vilivyoliwa na madumadu na parale na nzige na tunutu vinaenda kurejeshwa mchana wa leo. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, sante kwa neno lako la uzima uliloliachilia na nguvu yako na mafuta na upako ulioachilia wa urejesho mchana wa leo. Vyote vilivyoliwa na madumadu na parale na nzige vinaenda kurejeshwa katika jina la Yesu. Adui alivyoviiba anaenda kuvirejesha leo katika jina la Yesu. Mahusiano yaliyoibiwa, furaha iliyoibiwa, uchumi ulioibiwa, biashara iliyoibiwa, kazi iliyoibiwa, afya iliyoibiwa, amani iliyoibiwa, nguvu zilizoibiwa, kwa jina la Yesu vyote vinaenda kurejeshwa. Upako wa urejesho unavirejesha vyote katika jina la Yesu. Ile nguvu ya rohoni iliyoibiwa, ile kiu ya rohoni iliyoibiwa inaenda kurejeshwa. Yale mafuta yaliyokuwa yakimiminika ya huduma ndani yako yaliyoibiwa yanaenda kurejeshwa kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa mafuta yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa kibali chako. Ninaona ukirejesha mahusiano yaliyoibiwa na adui. Ninaona ukirejesha furaha iliyoibiwa na adui. Ninaona ukirejesha ile hamu ya tendo la ndoa iliyoibiwa na adui kwenye maisha ya ndoa hii. Unaenda kurejesha nguvu za kiume zilizoibiwa kwa baba huyu, kwa kijana huyu. Unarejesha nguvu ndani katika jina la Yesu. Nguvu ya urejesho inarejea kwa jina la Yesu. Giza lililoshikilia na kuleta uharibifu, ng'oka kwa jina la Yesu. Ng'oka kwa jina la Yesu. Ng'oka, achia afya hii. Ng'oka kwa jina hayo magonjwa, ng'oka kwa jina la Yesu. Hali ya kushindwa, ng'oka kwa jina la Yesu. Misongo ya mawazo, ng'oka kwa jina la Yesu. Uharibifu, ng'oka kwa jina la Yesu. Natamka neema na rehema na ushindi. Sifa na heshima ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu wangu akubariki sana, na ndani yako endelea kumwamini Bwana kwamba kuna jambo Mungu amelifanya na linaenda kudhihirika kwa moto. Na uwe una uhakika Bwana atakapokutendea kitu, njoo shuhudia ya kwamba Bwana amekutendea. Basi unaweza ukashika sadaka yako kwa imani. Nataka mtu mmoja aweke imani yake ya kwamba sadaka hii inaenda kurejesha vilivyopotea.
Haraka mtu mmoja ushike sadaka yako uitoe kwa imani, halafu taiachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.